Kwenye tetesi za usajili zinamuhusisha Prince Dube kuhitajika na klabu ya Al Ahly Benghazi, na taarifa zinasema kwamba wapo wakiwa mshambuliaji Prince Dube ambaye anamalizia mkataba wake na Young Africans anahitajika na klabu hiyo ya Al Ahly Benghazi, ambapo dili hili linaelekea kukamilika hivi karibuni.
Yes.
Kwa hiyo unapohesabu kati ya Maxi na Pacome mmoja wao kuondoka, tuhesabu pia na tetesi zikimhusisha Dube kuondoka. Ni sahihi kwa wakati huu Mkenge?
Kama kweli narudia tena, kama kweli Al Ahly Benghazi wanamtaka Prince Dube hapa, haiko timu yoyote inaweza kumzuia, labda Azam FC.
Kama
Kama kweli Waarabu wameleta fedha za kumtaka Prince Mpumelelo Dube, yaani hii sio Simba wala sio Yanga, watu wenye jeuri hiyo ni Azam FC, kwa sababu Azam washatuonyesha kwa nani?
wakati
Kwa Faisali. Tena kinachoenda kutokea, mchezaji aenda kumaliza mkataba, kwa sababu kama mchezaji ana mkataba wao wanaweza kununua. Hii ana mkataba. Yaani kama kweli niliwahi kumwambia mimi Juma wiki kama mbili zilizopita, issue ya Fadlu, kama Raja wanataka kuendelea na Fadlu, sisi hapa timu zetu hazina hiyo nguvu, kwa sababu tazama Fadlu avondoa kwa maajabu ajabu.
Ah, propaganda tunapigisha shoti.
Unapigisha shoti?
Si unabwaga?
Ah ah. Ah, wewe unaweza unapiga hizi shoti zipo kwetu kaka. Kwa Arabu hakuna shoti kaka. Yaani shoti unampigia nani?
Ngoja, kwani Yanga wakati wanamchukua Dube si walivunja mkataba?
Eh.
Walivunja mkataba.
Ah ah, sasa hiyo Nisikilize.
Na akiwa Azam pale pale.
Kwanza hiyo ni sisi kwa sisi, hiyo moja. Lakini pili, Azam kaka ni watu laimu. Sio, umeelewa? Azamu ni watu laimu.
Juma kama anamuelewa hivi.
Ah,
Ilienda mbali.
Kama anakuelewa Juma.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Azamu ni watu laimu, afu niulize kwa nini? Azamu wao ndio walompeleka Yanga Mudathiri. Azamu wao ndio walompeleka Shwaboi Yanga.
Ah ah, Mudathiri alikuwa ashamaliza mkataba na Azam.
Mudathiri alikuwa yuko Zanzibar.
Okay, sawa, Eh.
Alikuwepo.
Nusu msimu wa kucheza.
Shwaboi pia kama unakumbuka walikuwa na issue ya wachezaji watatu, Agrey, Shwaboi na Mudathiri.
Eh. Ile ilipita, ilikuwa muda mrefu sana.
Ambaye hakurudi kabisa alikuwa ni Mudathiri Yahya.
Sawa. Ile ni ya muda mrefu.
Lakini baada ya Shwaboi wakaja wakamalizia msimu ambapo akawa hana tena mkataba na Azam,
Sawa. Azamu ishawahi kuacha Aishi, Shomari, Boko, Elasto.
Eh.
ambao wakiwa hawana mikataba. Kwa sababu jukumu
Ndo nakwambia vipi? Yaani ngoja nikwambie kitu. Kama Azamu wanamtaka mchezaji. Yaani nyinyi, yani wewe Simba, mimi Yanga, tunamtaka mchezaji. No, wewe Simba, mimi Azam. Mchezaji Latifa. Labda mchezaji amue yeye kwenda Simba.
Kwenda Simba.
Yaani amue bwana mimi nisikilizeni Azamu.
Basi sawa, na tusubiri na tuone kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa Dube. Je, ni Yanga ndio ambao wataibuka ushindi mbele ya Al Ahly Benghazi? Tutashuhudia ambapo msimu huu ukimalizika.
Waarabu hela zao hazina kazi kaka.
Tupate mapumziko kwa kidogo, tutarejea hapa.
Takimbiana hapa.
Yako mengi ambayo yamesalia kupitia kwa undani zaidi.